Ya, kwa majina yangu naitwa Sejo. Sejo ni mkazi wa Nyabohanse na I hope nitachanganya lugha eh.
Good.
Sejo ni mkazi wa Nyabohanse, tumekuwa affected sana na stima Nyabohanse, na ukiangalia kila kitu hapa Nyabohanse ina depend kwa stima, na imagine saa hizi inaenda 3 weeks, hii transformer alikuja wakatoa, na venye wakutoa hawakutumia ile protocol. Unajua sometimes ukitoa nini transformer uende nayo, lazima watu wengine wakuwe involved. Hii serikali walisema hivi through President William Samoei Ruto alisema hivi, hii ni nini ya bottom up. So hiyo bottom up alikuja akatoa hii transformer akaenda nayo ndio itwe bottom up, ama venye walisema hivi uchumi utakuwa 24 hours. So waliona hii center yetu ya Nyabohanse waje watoe hiyo stima ndio 24 hours ionekane, ama ilikuwa madharau. Kitu ya pili, sisi ukiangalia hizi household zote hakuna illegal connection, sababu kila nyumba imedropiwa stima. Line ya stima utaiona hata mkimulika kila line, kila nyumba iko na line ya stima. Kwa nini tukae 3 weeks bila stima Nyabohanse? Watu wengi wanategemea hii stima from lighting, kwa hizi hospitali ziko around hapa, watu wa welding, watu wanafanya biashara, kuna watu wanafanyanga biashara hadi usiku. Saa hizi ukiona watu wanatembeanga na machaja kwa mfuko. Ukiona watu sometime wako na madilight hizi za rechargeable. Hii serikali kama hamtaki kuturudishia stima, tutajua the next step. Through you CS Chirchir, Migori County is really messing us. If they need, they have to give us back the lights. We can't be staying like zombies mahali penye tunafaa kuwa, and it's a headquarter of this world. It can't happen and it will never happen. We need the lights back and don't give lame excuse. We are going to the festive seasons. And right now we don't have lights. What do you expect? You are going for the leaves. Most of you who are working at the Kenya Power, you are going for the leaves. So you are using an excuse so that you can bring the lights back in January. That's very bad. Stop arrogancy. Bring the transformer back. We need the transformer and the lighting back in Nyabohanse.
Labda kuuliza tu, kuna mtu ambaye mmeweza kumfikia ili kusuluhisha jambo hili?
Ndio, tumepiga simu. Simu tumepiga sana. Simu tumepiga sana. Wanasema hivi tupatiane, inakutanga nini? Sijui kuna kitu wanasemanga huko. Ile kuna, what is the name? Ni kama kabarua huko. What's the number ulipatiana? If still we are waiting. How will we wait? Yeah? Na sisi we are paying tokens, kila mtu ako nayo analipa. Yeah? How will you pay? Kama hata mnataka tuende nyumbani onyeshe mimi ziko install na kila kitu. Yeah? This is really messing us up. Yeah?
Labda
Na hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Tunakaa kwa, we are not zombies. Yani tunakaa kwa giza 24 hours. Yeah? Mchana ni nini? Mchana ndio watu wanafanya biashara, from jioni watu wamefunga wote. It's not allowed. Yeah.
Mama, labda mama kuja karibia tuongeleshe. Mama, tunaona stima imepotea kwa muda na wewe kama mkaaji wa huku imekuwa affected.
Imekuwa affected sababu sisi kama wamama ambao tunafanya biashara, sisi saizi light hatuna. Tumeteseka, hata watoto jana usiku wamekimbizwa kwa sababu ya vijana ambao wanajificha kwa kona kona hizi, wanataka kututoa hata pesa zenye tumeuza. Sisi tunaomba kabisa mwenye amesimamia hii light atuletee stima, turudishiwe stima kama Migori County, sehemu za Nyabohanse. Sisi hatuna stima kabisa, tumeteseka kama wamama, watoto. Hata ukituma mtoto saa 1 huwezi mtuma. Giza limekuwa kubwa sana Nyabohanse.
Na labda wewe kama mkaaji wa huku wewe umeweza ku make assurance ya kupiga simu kuitisha kuuliza ni nini inaendelea?
Sisi tumejaribu kuambia kama wakubwa wetu watupigie simu sababu sisi hatuwezi fikia wale wenye wa stima. Juzi wamekuja wakatoa transformer wakaenda nayo. Sasa tukashindwa ni nini inaendelea, hatujui ni siku gani tutarudishiwa, ni nini inaendelea kuhusu na stima. Na wanasema sisi tutakaa kama miezi 2 Nyabohanse hatujapewa stima. Na sisi kama wafanyabiashara tunakaanga mpaka saa 3 ndio tufunge kazi yetu yenye tunafanya.
Na labda wewe message yako kwa viongozi unaweza waambia nini?
Mi viongozi naomba waturudishie stima, wajikakamue, waturudishie stima sababu tunahitaji pia hata kwa manyumba zetu kuangalia tuwe na mwanga kwa nyumba.
Nani mwingine anaweza taka kuongea?
Yeah.
Karibia, karibia.
Okay. For me naweza sema hii story ya stima imetu affect sana, especially youths here in Nyabohanse. We depend on social media. A lot of youths here in Nyabohanse, we depend on social media. We are YouTubers, a lot of them. This is the only village that have a lot of YouTubers. You guys know Nyabohanse is one of the leading in YouTubers, youths. We are really International village.
You call yourself international village.
We are really affected by this story of lights. We need to charge our phones. We need to charge our camera. Even me, I have a camera here, has no power from yesterday. And I depend on this. So I really want to tell you guys, like, we really need this power back. Because unajua bila hii power sasa wasee au mayouth watarudi labda kuiba. Yeah. So now a lot of people are inspired in this, not even in Kenya, in the world, through this small village that you see here. And we inspire people through this power. We need to charge our gadgets, we need to charge our phones, we need to charge our cameras. And now sasa watu watarudi kuiba ama wanataka tufanye nini? Yeah, so me, I really want to tell you guys, we really need this power in this, especially in this village, because this village is the most inspiration to so many people. Yeah, we bring even foreigners from very far, US, UK, this village, this small village that you see, and we don't have power. We are not feeling good, especially the youths.
When you call them, they say that the receipt number, that's the word which I was looking for. If you watch the receipt number, and then they say that we'll get, okay, we'll call you back. You know, this waiting, waiting does not help us in anything. What we need actually is the transformer to be brought back. That's the only thing which we need here. Yeah, we use the normal life which we used to live. Right now, the YouTubers are marketing Nyabohanse. Why is it that are they taking advantage of it? Why are they taking advantage of it? If anybody is behind this, we will put that person to limelight, and we'll bring that person to limelight. If there is trying to hide something, we'll bring that person to limelight and he'll feel ashamed of himself.
Na
Yeah. Mi kwa majina naitwa Ben, mi ni mkazi wa hapa Nyabohanse. Kwa kweli story ya stima imetulet down sana. Juu mwanzo kabla hii stima ipotee, kuna wakati hizi street light hazikuwa zinawaka kabisa. Sasa wakati walisikia the president anakuja hapa, ndio wakazitengeneza zikaanza kuwaka. Sasa kama ilikuwa ni president na amekuja zikawaka, sasa hii president atarudi lini basi ndio waturudishie?
Aturudishie stima.
Sababu hii kitu imetufelisha, imefanya watu sahii yani imeleta insecurity Nyabohanse. Sahii kitu huwezi acha kitu hapo, inaweza ibwa by saa 1, hakuna mtu hapa. Na hii ndio kijiji watu walikuwa tena mpaka saa 5 wanafanya shughuli zao at peace. At peace kabisa. Lakini sasa vile umeona stima imepotea saa 1, hata huwezi tuma mtu, huwezi tuma mtoto, watoto kama jana kuna wasichana wamekimbizwa wanataka kurepiwa, unaona? So kwa kweli inatu affect. Viongozi wetu wafanye kitu tafadhali, wafanye kitu turudishe.
And especially our MCA, tunakuomba utushughulikie kabisa, tunakutegemea.
Songa karibia, karibia.
Yeah, we voted for you and we knew you will do good work. So tunakuomba tafadhali tushughulikie. Hata wewe unajua Nyabohanse, the youth sahii tunateseka. Juu YouTubers, especially YouTubers, mimi nafightia YouTubers. Tunateseka sana sana sana. Our MCA, please.
Yeah, hello, my name is Jaimwi. Yeah, natoka kwa hii, oh sorry, natoka kwa hii village. We've been here, we had a blackout 3 weeks. 3 weeks now. And also we have a very big party in the village, but we've been using generators. You know, it's very expensive. As you know, fuel prices wamehike. So kutumia mimi kama mimi sija upload video for the last 3 weeks because simu yangu imezima, hakuna place inaweza charge. And we tried to call the village buga, alipiga simu wakasema they are working on it. Thereafter I called, wakasema wana work on it.
And then kuna hospitali hapa Moshi, alipiga simu akamwambia wanashughulikia. So every time wanasema wanashughulikia, wanashughulikia, so tunashindwa watashughulikia mpaka lini? Ama there is a rumor inaendelea eti they are trying to discipline Nyabohanse village. So I don't understand what is the reason as to why wanataka kudiscipline Nyabohanse, because they're saying that that power inaweza rudi wakati shule zimefunguliwa. Unaona? That is January. So kama kuna kitu wanapanga kutu affect in any way, watuambie, 'cause ama kama sivyo wakuja wang'oe hizi poles.
Eh, wang'oe hizi vitu zote
Tusione vitu hapa eti kuna stima na hakuna kitu, kwa sababu kuna village fulani hapa inaitwa Mabera, right?
Hatuna stima.
Makara.
Yes, hapa down, like 200 meters from here kuna stima, and then also 200 meters from hapa kwenda boda kuna stima.
Ndani ya
Ni hii village tu ndo hakuna stima. Walikuja wakabeba transformer 3 weeks hawajairudisha, so hatuelewi ni nini inaendelea. So ukiona business mingi zimeaffectiwa, hakuna watu hapa. Kama siku ya market day huku kuna jaa, but saizi huwezi ona, cybers hazifanyi, salonist wamekaa tu. Hiyo sasa ni kumaanisha ni njaa, wanataka walete wizi tena kwa kijiji, kwa sababu if you don't have anything to eat, lazima tutajishughulisha hata kwa mambo mbaya ndo upate kitu ya kukula. So mimi kitu naweza advise government, more so the area MCAs and MP Mathias, just do something because you know hawa ni watu wako wanakupenda na walikupigia kura. So ukisikia wako kwa kilio, pia wewe unafaa kuwajibika, useme hao ni watu wangu, wao ndo wameniweka kwa hii kiti, lazima niwafanyie hivi so that next time at least wao pia watakukumbuka. Sio, sasa kama imeenda 3 months alafu utakuja kuambia watu nini, uliwafanyia nini? Kama huwezi saidia mtu wakati ako na shida, hauwezi kuja kumwomba eti wewe pia nisaidie.
Nisaidie.
Yeah, that's all I can say.
Thank you.